Momi.
Momi.
Habari ja lyulo?
Katapala.
Vavana vajambo?
Vajambo.
Haya, asante. Leo karibuni katika msemo wetu wa 6. Msemo wa 6 unaotoka kwenye kitabu chetu pendwa cha Moto wa Chinalyulo. Kitabu hiki cha misemo ya Kimakonde ambacho pia kina historia ya Wamakonde upande wa kusini na mambo mengi yanafanana kwa Wabantu Tanzania na sehemu zote. Basi tunaendelea leo na msemo wetu wa 6, kutafuta maana yake. Tunafundisha watu namna ya kutamka misemo hii ili iweze kuwasaidia wale walionunua kitabu na wale wanaokusudia kitabu kuweza kukitumia na kutamka vizuri wasikosee. Msemo wetu wa 6 unasema, akapilikana lya vakulungwa analumuka ludodo. Akapilikana lya vakulungwa analumuka ludodo. Maana ya maneno, akapilikana ni mtu asiyesikia. Lya vakulungwa, vitu vya wakubwa. Analumuka, atavunjika. Ludodo, mguu. Maana ya jumla, msemo huu unaweza tukasema unafanana na ule wa Kiswahili unaosema asiyesikia la mguu atavunjika mguu. Kwa hiyo matumizi yake, matumizi ya msemo huu ni kwamba Wamakonde wanapenda kutoa tahadhari katika ufanyaji wa mambo mbalimbali. Tahadhari wanayotoa Wamakonde ndio hiyo wanayotumia kwamba kama mtoto ana tabia mbaya, huwa wanamkemea mapema, na ukemeaji wao unafanyika zaidi akienda jandoni. Anapofika jandoni, anafundishwa vitu vingi sana na kuambiwa namna ya kuishi vizuri kwenye jamii, kwenye ukoo, bila kufanya makosa. Kwa hiyo akionekana amerudi jandoni au yupo kwenye jamii, lakini anapenda kukimbia kimbia na kutofuata maelekezo ya wakubwa, anapewa onyo, anapewa karipio na kuambiwa usifanye hivyo. Sasa akiwa bado anaendelea, watu wanamuita na kumwambia kabla hata hawajampeleka kwenye chikula. Kuna kitu kinaitwa chikula. Kusoma kule mwanzo wa kitabu tumeweka historia ya jando na unyago. Sasa kwenye chikula kule ndo anakopata maonyo makali. Kwa hiyo kama mmoja anapelekwa kwenye chikula bado haelewi, anapelekwa kwenye jamii anaonywa bado haelewi, wanamwacha na kumwambia msemo huu kwamba akapilikana lya vakulungwa analumuka ludodo. Kwa hiyo akimkuta mambo baadaye amevunjika mguu, watu wanajamii hawana lawama kwa Makonde. Asanteni sana kwa msemo huo wa 6 wa siku ya leo. Asanteni sana.
Ike pachitondo umwene unitungamana lakini nyakoyo nangalimaika. Nikakupweteka, nike pachitondo.